Ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin habibina al-Mustafa sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tunaendelea na somo letu la at-tafsir al-ahlam, tafsiri za ndoto, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie ndoto hizi ziwe ni ndoto za khairi wala zisiwe ni ndoto za shari. Watu wengi sana wamekuwa wakinipigia simu pia kwamba shekhe, nimemuona mtu maarufu kafariki, awe ni msanii, awe ni rais, awe ni mbunge, awe ni mtu yoyote maarufu. Sasa nini tafsiri yake? Kwa nikaona kwamba nitoe klipu hizi kwa ajili ya kuwafundisha watu ili na wao wapate faida na wajue, ili na wao wapate kuwajuza watu wengine. Sasa ukiota ndoto kwamba kuna mtu maarufu kafariki, tafsiri yake ni kitu gani? Inshallah al-Imamu Muhammad ibn Sirini anatafsiria kwenye kitabu chake hichi kwamba mtu akiota ndoto kwamba kuna mtu maarufu kafariki dunia, tafsiri yake ni nini? Anasema waman raa mayitan ma'rufan mata wabaqau alayhi min ghairi siyahin wala nihayatun fa innahu yatazawwaju min aqibihi insanun wa yakunu albukau dalilu alfarju fima bainahum. Alimamu Muhammad ibn Sirin anasema waman raa maita ma'rufan mata, na mtu yote atakimwona mtu maarufu kwamba kafariki, utakapoiona maiti ya mtu maarufu kwamba imekufa, yaani maana yake ukiota ndoto kwamba kuna mtu maarufu kafariki, sawa, wabakau alaihi, na watu wakawa wanamlilia mtu yule alivyofariki, min ghairi siyahin, tena watu wanalia bila ya kupiga makelele, wala niyahatun, na wanalia bila ya kuomboleza matusi na kejeli, basi fa innahu, hakika mtu huyo, yatazawaju min akbihi insanun, katika watu wake na jamaa zake wa karibu, basi kuna mtu ataoa au ataolewa. Kwa hiyo ukiota ndoto kwamba kuna mtu maarufu kafariki, sawa, na kuna watu wanamlilia mtu yule kwa kifo chake, sawa, basi hakikisha kwamba ndoto hiyo basi kwa kwenu nyinyi mtu uliota kwamba kuna mtu ataoa au ataolewa katika familia yenu au katika ukoo wenu. Tena al-Imamu Muhammad ibn Sirini akaongezea akasema, wayakunu albukau, na hicho kilio chao hao watu, dalilu lfarju, hiyo ni dalili ya faraja, fima bainahum, kwa lile tukio ambalo liko baina yao. Kwa kile kilio ambacho watu wanalia kwa sababu ya mtu maarufu kafariki, basi itakuwa ni sawa sana faraja kwa wao. Kwa kuanzia leo ukiota ndoto kwamba kuna mtu maarufu kafariki, sawa, basi maana yake, tafsiri ya ndoto hiyo maana yake kwamba kwenu nyinyi, wewe mtu uliota, kwenu nyinyi kuna mtu ataoa au ataolewa. Na kile kilio ambacho watu wanamlilia ule maiti ambaye ni mtu maarufu kafariki, basi kilio kile kitakuwa ni sawa sawa na faraja kwenu nyinyi. Kwa hiyo ndio tafsiri ya ndoto ya kuwa mtu kamuota mtu maarufu amefariki. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala tufanye pesi, na ukihitaji kuungwa katika grupu la WhatsApp kwa ajili ya kupata vitu kama hivi, basi namba zangu za WhatsApp zapo, chukua nitumie SMS tu, Sheikh, naomba uniunge katika grupu la WhatsApp. Nitakuunga na insha Allah utapata faida kubwa sana kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tumwombe Allah tufanye pesi tupate faida kubwa sana na Allah tubariki insha Allah. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.